Lazima tusimamie matumizi bora ya fedha. Lazima tusimamie matumizi bora ya fedha za serikali. Lazima tusimamie matumizi bora ya fedha za umma. Nimepita katika baadhi ya halmashauri, nimekutana na kasoro hizo, na niliwaelekeza waziri wa utumishi na waziri wa TAMISEMI, watu wakiiba mahali, wameiba Tarime, msiwahamishie kwingine, wafukuzeni. Mwizi, mzembe, mvivu, wala tusihangaike, wala tusiwe na uso wa huruma. Unamhamisha nini? Kwa nini mwizi akaibe na kwingine? Hata kama alishahamishwa, mrudisheni, fukuzeni. Nilipita sehemu moja nikakuta wamegawana milioni 300 fedha za mradi wa maendeleo wamegawana. Nikapita kwingine nikakuta wamegawana zaidi ya milioni 400. Waliposikia ziara wakazirudisha. Nikamwambia hata kama wamezirudisha, fyekeni wote. Nikapita kwingine kule nikakuta wamefanya matumizi mabaya na wapo kazini na wameomba fedha zingine, na wenyewe niliwaambia kamateni, wekeni ndani, msiwatoe mpaka hizo fedha zirudi. Tutasimamia matumizi bora ya fedha za umma ili wananchi waweze kunufaika kupitia miradi hiyo ya maendeleo. Nimekuwa nikipita hata katika baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, na mimi nawaambieni, tunaposema rais hatumdai, ni kweli hatumdai. Ametekeleza miradi mingi ya maendeleo. Kama tunamchwa huku huku, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ni kukabiliana na mchwa hao. Na mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali, hiyo ni moja ya kazi nitakayofanya. Unapita eneo, Mheshimiwa Rais amejenga ndani ya miaka takriban 4, na mimi niwaambieni, katika maombi yetu, kila mtu kwa imani yake, tumuombee kiongozi huyu, kwa sababu hii kazi ingekuwa nyepesi ingeshafanyikaga siku nyingi. Nitawapa mfano tu. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru tulikuwa na halmashauri zaidi ya 100 hazina hospitali ya wilaya. Yeye kajenga ndani ya miaka 4 zaidi ya hospitali 110 za wilaya. Tulikuwa na tarafa hazina hospitali, vituo vya afya, amejenga zaidi ya vituo 649. Tulikuwa na magari mawili tu ya kuchimba maji nchi nzima. Ndani ya miaka yake minne mitano hii amenunua, kila mkoa una gari lake la kuchimba maji. Nimeenda Arusha pale nikakuta pale Namanga wamechimba maji mita 300 kwenda chini, viwanja vitatu vya mpira kwa kutumia magari hayo walionunuliwa. Kila mkoa una gari lake, kila ukanda una gari la kuchimba mabwawa, kila ukanda una gari la kupima maji yako wapi. Amefanya kazi kiongozi. Sasa na maeneo mengine mengi yakiwemo kila hospitali za rufaa zimepelekewa MRI, kila hospitali za mikoa zimepelekewa CT scan. Vipimo vile vile unavyoweza kuvikuta India, Marekani, Ulaya vimepelekewa kwenye hospitali zetu za mikoa. Hii ni aina ya kiongozi anayejali maisha ya watu. Sasa ninachosema ni nini? Jambo la kiutawala ambalo hizo lawama hapaswi kupelekewa rais. Amejenga hospitali, ameleta madaktari, ameleta vifaa vya vipimo, ameleta bajeti ya dawa. Tunapokwenda kwenye usimamizi tunaambiwa kwenye taarifa utoshelevu wa dawa 95%. Lakini inatokea kila mgonjwa akienda hospitalini anaambiwa akanunue dawa mtaani. Duka la mtaani linapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi kuipata? Kama sio hizo za serikali mnazipigisha chepuo chepuo zinaenda huko.